Hatufanyi, tunaitaka nchi yetu.
Kipindi kilichopita tulipiga kelele sana kuhusu uzazi salama, lakini imekuwa ni mtihani mkubwa kwetu sisi wanawake kurejea kila baada ya muda kwenda na mabeseni hospitali na vifaa vya kujifungulia.
Eti bwana mdogo huyu Oktoba akashinde. Yuhuhu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Waziri wa zamani na mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo Mansuri Yusuf Himid amesema wataendelea kupigania mamlaka kamili ya Zanzibar katika mfumo wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ameyasema hayo alipokuwa akihutubia katika mkutano wa hadhara uliofanyika Bububu kwa Geji, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Hatufanyi, tunaitaka nchi yetu. Tunataka mamlaka kamili ya nchi yetu, na tunakitaka Chama cha Mapinduzi. Tunakitaka Chama cha Mapinduzi, na tunakuja na tunakwenda mpaka tukizike. Na kwa hilo hatufanyi masahara.
Naye katibu wa habari mawasiliano ya umma wa chama hicho Bwana Salim Bimani amesema Zanzibar kuna makundi ya vijana ya uhalifu.
Mama kaja kasema hapa misiba iliyotokea jana, maiti mbili, vijana kupigana mapanga. Anasema atadhibiti vikundi vya kihuni ule bwana. Tunakuambia usidhibiti ubaya ubaya tu, ukadhibiti na makundi ya kiharamia uliyoweka kule mashimo ya mchanga kiwamba mvua, ukadhibiti na kambi nyingine ilikuwa kwa meli 10, na kambi zote haramu ulizoziweka ukaanze kushughulikia hizo, halafu tushughulikie wengine. Vijana wadogo wa miaka 14 na kuendelea tu wamewakusanya pale, ukenda mashimo ya mchanga kwamba mvua, wanafulana KKV, wadogo wanakusanywa, eti bwana mdogo huyu Oktoba akashinde. Yuhuhu.
Upande wake mwenyekiti wa ACT na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud amesema swala la kudai mamlaka kamili ya Zanzibar halina mjadala baada ya chama hicho kushika mamlaka ya dola mwaka 2025.
Haiwezekani tumefanywa mazuzu kiasi hicho, haiwezekani katika nchi umnyang'anye mtu haki ya nchi yake halafu umpe mwingine mgeni. Hii ni kuuza nchi. Uzeni ardhi, tutajua sisi namna ya kuirudisha, lakini hatutokubali kuuza nchi. Tunawaambia la mwanzo kwamba tutakapoingia, jambo la mwanzo, kila mtu bila kujali itikadi yake, bila kujali chama chake, kila mmoja aliokuwa Mzanzibari atapata haki yake, sio ya kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, kitambulisho cha Mzanzibari, kwa sababu ndio kilichomo ndani ya katiba. Mmenisikia jamani? Kitambulisho cha nani? Kwa sababu ndio haki yenu, na hichi sisi tuwaahidi, utaletewa nyumbani. Kama ulihesabiwa nyumbani kwenye sensa, ahadi yetu tunaambia utapata kitambulisho cha Mzanzibari kila mtu, uwe CCM, uwe kafu, uwe Chadema, uwe jasusu, lakini utapata kitambulisho chako nyumbani, utaletewa. Ni haki yako serikali kukutumikia.
Akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa chama hicho mkoa Rais Abdallah amesema huduma za wazazi bado ni duni hapa Zanzibar.
Kipindi kilichopita tulipiga kelele sana kuhusu uzazi salama, lakini imekuwa ni mtihani mkubwa kwetu sisi wanawake kurejea kila baada ya muda kwenda na mabeseni hospitali na vifaa vya kujifungulia. Hili limekuwa ni tatizo kubwa. Wababa wanahangaika, mkewe kafika hospitali anataka kujifungua, anaambiwa rudi kanunue beseni na mpira.
Ni mambo ambayo yanajirudia kila baada ya muda, ni udhalilishaji kwa wanawake na udhalilishaji kwa wanaume katika swala hili.
Chama cha ACT Wazalendo kimezindua mikutano ya jimbo kwa jimbo na kutumia muda mwingi kuzungumzia misingi ya demokrasia na utawala bora.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.